Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia Nas Media TV. Ni kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinakuzingatia mastaa, ni sayari yetu. Tupo leo tumekutana na Kidundo hapa. Ni msanii ambaye wa uchekeshaji, tunamfahamu sana mambo yake ya kuproduce kazi pia tupo naye. Kidundo, habari yako za siku nyingi?
Safi, mambo vipi? Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kidundo, alhamdulillah, unang'ara, unatakata. Nini siri ya mafanikio?
Kawaida tu ya binadamu, ni kawaida tu. Yeah.
Sawa, Kidundo, watu wanataka kufahamu pia historia yako, mbali na kuact kwako na wapi umezaliwa na umesoma wapi Kidundo?
Ni vizuri nianze na sehemu ambayo nimezaliwa.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kaskazini Pemba, maeneo ya Wingwi, wilaya ya Micheweni.
Okay.
Yeah.
Wingu ni kubwa. Kuna wingu pale Mapofu, kuna wingu pale skuli, sijui wingu gani tunakuweka
Okay. Wingwi Michungani.
mchungaji.
Yeah. Ndio.
Sawa, hapo ulipoanza kuzaliwa na masuala ya uigizaji moja kwa moja tunaenda. Nani ambaye alikuwa ni role model wako? Kwanza hujalitambulisha ile jina lako halisi, sasa Kidundo ni nani? Majina yale matatu ya kuzaliwa.
Sawa, ndugu mtangazaji, kwa majina kamili naitwa Abdul Karim Amuri Rubea. Na hilo jina la Kidundo lilikuja tu mbeleni.
Okay.
Yeah. Na umesema vipi? Hebu sanua vizuri nikuelewe.
Sawa, tunataka kujua pia nani ambaye amekuvutia katika sanaa moja kwa moja ukaingia katika masuala ya sanaa ya uigizaji.
Unajua ni wasanii kibao sana ambao walinivutia mpaka na mimi mwenyewe nikapenda kazi ya sanaa.
Ndio.
Lakini nikisema kwamba niwataje itafikia kesho asubuhi, siwezi kuwamaliza.
Okay.
Ila ukiangalia tasnia yetu ya maigizo hususan katika kisiwa chetu cha Pemba, ni wasanii wachache sana ambao nawakubali.
Ndio. Ndio.
Lakini zaidi na zaidi na zaidi hapa namzunguzia Kachara bin Mambo Funika.
Okay.
Huyu ndo mtu ambaye alinivutia, ikawa na mimi natamani angalau kufikia level ya kama ya kwake. Na namshukuru Mungu hata kama sikufikia pale alipo yeye, lakini natumai kwamba ipo siku nitafikia pale ambapo yupo yeye au zaidi ya yeye.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona filamu zako ambazo zinatamba mitandaoni na uchekeshaji wako ni mzuri sana. Umetufanya mpaka moja kwa moja tugonge hodi, tukupige simu, tukutafute hapa na pale, tumeomba namba za simu tukazipata na alhamdulillah ukanikubalia interview leo moja kwa moja kuonana kwetu, na furahi sana kwanza kuonana kwako na wito wako pia. Filamu ambayo inanivutia sana kwako wewe ni ile uchekeshaji ambao kama unataka kupigana hivi, Saidi Mjomba, Saidi Mjomba, kitu kama hivi. Yaani ni filamu moja ambayo inanifurahisha na watu wanapenda kuitazama sana, kuiangalia. Hapa Kidundo ametoa kitu. Hii idea alikuja na Saidi Mjomba au umekuja na wewe?
Vizuri. Idea ya action.
Action.
Idea ya action nilikuja nayo mimi mwenyewe kwa sababu naipenda. Hata ukiangalia kwamba nyuma ya mgongo wangu kama unavyomuona bodyguard wangu ni mpiganaji halisi.
Ndio.
Kwa hiyo zile action ni yeye, napata kusema kwamba yeye ndo ameandaa mpaka ikafikia level ya mimi kujulikana kwenye action ile pale kwamba Kidundo anaweza kupigana.
Ndio. Ndio.
Si mimi ila ni bodyguard wangu.
Okay.
Yeye ndo mwandaji wa action na mimi ni mchezaji tu kwa picha za action, lakini mambo mengine ya action bodyguard ndo anaandaa kila kitu.
Sawa, tumeona kuna mtu unamrekodia lakini mtu wenyewe hajui kuimba ama anapiga kelele katika studio yako pale. Je, wewe ni producer ambaye una producer kupitia biti ama ni producer tu wa kazi nyingi nyingi ambazo unazifanya?
Kwenye video ile ambayo uliona na producer, hapana. Yule alikuwa ni producer wa mchongo.
Ndio.
Producer wangu ambaye namtegemea kwenye kazi zote ni Hamis K.
Amsikia.
Yeah. Ni producer wangu na vile vile ni cameraman wangu, na siwezi kufikia level ya kuitwa, sikuweza kufikia level ya Kidundo, ya kuitwa Kidundo kama asingekuwepo yeye Hamis K.
Ndio.
Natumai kwamba makameramani ni wengi na maproducer ni wengi, lakini yeye ndo alifikia hatua kunishika mkono akanambia, ndugu yangu unaweza, acha tufanye kazi.
Ndio. Sawa, tuliona sitofahamu kidogo na taharuki pale Kidundo ambapo umeanzisha channel yako, watu wakasema oh, Kidundo amemkimbia bosi wake na vitu vingine kama hivyo. Thibitisha kwa wewe, Kidundo ulimkimbia bosi wako katika masuala ya uigizaji ukaamua kujitegemea mwenyewe ama la?
Hapana, huo ni uzushi tu. Sijaweza kumkimbia bosi wangu na siwezi kabisa kumkimbia bosi wangu. Unajua kwamba katika maisha Mzazi anamtegemea mtoto na vile vile mtoto anamtegemea mzazi.
Mm. Ndio.
Lakini mimi kiupande wa sanaa, New Star Record au New Star Production ndio familia yangu kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna sintofahamu imetokea baina yangu mimi na mabosi wangu, huo utakuwa ni uzushi.
Mm.
Ni kweli mimi nimefungua YouTube channel yangu, lakini ni kujiongeza tu, si kama nimeondoka katika channel yangu ya New Star Record au New Star Production.
Ndio. Ndio.
Hapana, mimi niko pale pale mbona.
Maelewano yapo ama tu watu wanazusha zusha maneno chini kwa chini, bwana Kidundo haelewani na huyu mtu?
Hapana, maelewano yapo, maelewano yapo na bado yanaendelea kuwepo na yatazidi kuwepo.
Mm. Ndio.
Ya, huo ndo kweli.
Sawa, tumeona katika filamu zako nyingi sana watu zinawavutia, na endapo ile filamu ambayo umefanya mkeo unarukaruka kwa watu wengine pia, mara mwanafunzi mara nani, unachanganya changanya madawa. Hebu tueleze ule uhalisia ulikuwaje kwako wewe?
Ni jambo la kawaida. Hiyo filamu ambayo inayohadithia ni filamu ya Kivuruge.
Okay.
Natumai kwamba ndo ambayo unaidadavua hapo.
Ndio.
Filamu ya Kivuruge ni filamu ambayo ilinipa mudi mkubwa sana wakati wa kuicheza, na mimi mwenyewe nilikuwa naipenda.
Mm.
Lakini vile vile nilikuwa kuna picha ambayo naiangalia nyuma ya pazia, kwa sababu wako watu ambao wana tabia kama ile.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natupia dongo kwenye kichaka, sikujua ni nani ambaye kitampata kidongo hicho, ila yule ambaye amejenga picha kwamba kidongo hichi ni mimi nilielekezewa, basi acha nimtupie kwamba ni yeye.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini ile picha aliandaa ticha wangu Sai Majumba na akaliweka vizuri, akanambia kwamba utakapocheza picha hii natumai kwamba kuna watu watazungumzia mengi, watajua kwamba Kidundo hii tabia anayo, hii tabia iko hivi iko hivi.
Mm. Mm.
Hapana, mimi sina tabia hizo ndugu yangu, ile ni filamu tu.
Okay, sawa. Kidundo, moja kwa moja tunataka tujue katika masuala ya ndoa tayari umeshaingia ama Kidundo tu bado tunamjua kupitia sanaa, bado hajaoa?
No.
Mm.
Ndugu yangu, kwenye kuoa, mimi nimeoa muda mrefu sana, takriban saizi nina miaka 10 kwenye ndoa.
Wow.
Ya, nashukuru Mungu nimeoa na Mungu kanibariki watoto 4 mpaka sasa hivi.
Mm. Mm.
Ya, nipo nao watoto 4 na kwa bahati mzuri wote ni watoto wa kike.
Wow, nikute bamkwe sasa.
Asante, asante.
Nikute bamkwe.
Inshallah.
Muda wote wakati wote.
Hamna shida.
Sawa, tunataka kujua pia historia ya filamu moja kwa moja.
Ndio.
Ilipoanza kwako wewe. Ilianza wapi? Tumeenda moja kwa moja tu direct. Tunataka tujue pia historia yako ilianzaje? Ilianza kuonekana kupitia skuli, ilianza kuonekana kupitia mtaani ama kitu gani?
Sawa. Unajua ndugu mtangazaji, kipaji mara zote hakijifichi.
Ndio.
Kila binadamu anazaliwa na kipaji chake. Kuna wengine ni wachezaji wa mpira, kuna wengine ni watu wa kickboxer, kuna wengine ni watu wa ngumi kama mnavyokuhadithia kwa kijana wangu hapa.
Ndio.
Lakini mimi kama mimi, sanaa nilianza tangia nipo skuli.
Okay.
Nilianza kuigiza maskuli kwa maskuli tangia mwaka 2003 nakumbuka kama hivi, mpaka kufikia level ya kuingia form 3.
Ndio. Mm.
Basi hapo ndo nikakitambua zaidi kipaji changu kiko wapi.
Ndio.
Ndipo nilipokuja kukutana na kameramani wangu wa Miss K, akanambia hichi kipaji umezaliwa nacho, lakini unaonaje tukikikuza kila mmoja akatambua kwamba Kidundo ana kipaji.
Mm. Ndio.
Basi mimi nikamsikiliza na nikaikubali maneno yake, nikamfuata, tukaanza kufanya kazi.
Mm.
Mpaka leo hii nashukuru Mungu kwamba kweli kipaji ninacho.
Ndio.
Nipo nafanya kazi na yeye.
Sawa, tumeona filamu zako nyingi sana. Tukisema tunazichambua filamu na uhusika wako unakuwa uhusika mkubwa sana ambao unavaa, unavishwa katika filamu na maigizo yako pia. Tungefahamu filamu gani ambao umeiandika wewe katika kuichora, yani nasema news writing ile ama script writer. Ni filamu gani ambayo umeichora wewe mpaka ikamaliza?
Mimi niwe mkweli tu.
Mm.
Kwa filamu zote ambazo umeziona, basi mimi nakuwa ni mchezaji.
Mm. Ndio.
Isipokuwa nyuma yangu kuna mwandishi wa story yenyewe na ni Sai Majumba.
Mm. Mm. Ndio. Saima Jumba. Mm.
Si kama hatujui kuandika, tunajua, ila unatakiwa umpe heshima mwalimu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo heshima ya mwalimu bado itakuwa pale pale, na siwezi kumdharau wala siwezi kumpuuza, bado naendelea kumpa heshima yake. Mwalimu akiniambia fanya hivi, mimi naendelea kufanya.
Mm.
Yeah.
Wasanii ambao wanataka kuigiza na wewe, kuna process gani ambayo inafuatwa? Yaani mimi nataka hapa ni mwite Kidundo acheze husika, eh? Unapatikana vipi ama?
Hilo ni jambo la kawaida kwa sababu mimi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nina ofisi, sawa, au no production.
Mm. Mm.
Unakuja production pale kuna uongozi kamili, unafuata taratibu za uongozi, ukikubaliana nao uongozi basi hamna shida.
Ndio.
Uongozi wanakukubali na unafanya kazi na Kidundo.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Filamu zako zinawavutia watu na filamu gani ambayo inakugusa wewe mwenyewe katika filamu zako ambazo unacheza?
Yeah, filamu zote ambazo nimezicheza napata kusema kwamba zinanigusa kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza kwenye kazi. Nyingine unazivumilia, nyingine unaziachia zipite, nyingine zinabakia kuumiza tu katika nafsi yako. Lakini filamu zote ambazo nazicheza napata kujua kwamba hii filamu hii imenitoa sehemu hii kunipeleka sehemu nyingine, au filamu hii imeniacha pale pale, au filamu hii inanipa motisha gani.
Kuna sauti naifamaniza moja kwa moja ile Sheli Sheli Sheli, ile ni sauti yako ama tu ni sauti ya mtu mwingine? Yaani ni nyimbo fulani hivi imeandikwa Sheli Sheli Sheli, kitu kama hivyo.
Yeah. Ile ni sauti yangu.
Okay.
Yeah, ile ni sauti yangu. Niliandika mimi mwenyewe mashairi na nikaingia studio mimi mwenyewe, akiwa producer wangu ni Hamis K kama mwanzo, na nikarekodi ile nyimbo alafu nikaachia.
Ndio.
Yeah.
Uliandika mwenyewe?
Yeah, niliandika mwenyewe.
Sawa, tungefahamu kuhusiana na kuandika pia hizi ngoma. Unakuwa unatunga ngoma ama ni moja tu ambao umejaribu kutunga?
Zipo nyingi sana ambazo nimejaribu kutunga. Tukiachana na zile ambazo ni cover, lakini vile vile nina uwezo wa kutunga ngoma yote. Ukija kwenye nyimbo natunga nyimbo, ukija kwenye mashairi natunga mashairi, ukija kwenye tenzi vile vile.
Ndio.
Niko vizuri kwa hilo.
Mashairi yako aina mbili ambayo yapo katika kuhalisia katika ujumbe. Kuna mashairi ya kimapokeo na kimamboleo pia.
Ndio.
Wewe unaogelea upande gani katika mashairi?
Na mimi kote kote nipo. Yeah. Popote utakaponipeleka mimi nafiti, ni kiungo mkabaji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tungefahamu moja kwa moja ukikutana na Dr. Hussein Mwinyi, una kipi cha kumwambia katika masuala haya ya uigizaji ama sanaa ikue zaidi?
Ni vizuri sana nitakapokutana na Dr. Hussein Ali Mwinyi, cha kumwambia mimi ni kwamba tunaomba maboresho juu ya vipaji vya wasanii, kwa sababu ukiangalia Zanzibar wasanii bado hatuja improve kimaendeleo.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo tunahitaji maendeleo kidogo, angalau na sisi wasanii tuweze kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Ndio.
Unajua msanii wa Zanzibar ukilinganisha na msanii wa Tanzania bara, msanii wa Tanzania bara yuko juu, lakini msanii wa Zanzibar anaonekana ni mtu tu wa kawaida.
Ndio.
Hata ukipishana na Kidundo unaona yule si mjinga tu. Lakini wenzetu wanajielewa, wanajitambua, vile vile wanathaminiwa. Kwa hiyo sisi bado thamani wasanii ni ndogo kiupande wetu. Kwa hiyo tunaomba uongozi mkubwa au uongozi wa ngazi za juu uweze kutuangalia kwa jicho la tatu kwenye upande wa wasanii.
Ndio.
Yeah.
Sawa, babako na mamako wamekubless kupitia kazi yako hii ya sanaa ama?
Mimi nishukuru kwa hilo kulikumbuka, kwa sababu nipate kusema kwamba katika washabiki zangu namba moja ni mamangu na babangu. Hao ndo namba moja, alafu wengine wanafuata ni watazamaji tu wa kawaida.
Mkeo je, hakuna mashaka yoyote labda ukicheza filamu, ukivaa husika kama mtu fulani ni mpenzi wako, hakuletei kidogo wivu wivu?
Unajua wivu ni vazi la msichana na wivu vile vile ni vazi la mvulana. Hakuna msichana ambaye hana wivu na mume wake na hakuna mvulana ambaye hana wivu na mke wake. Wivu ni jambo la kawaida, sawa? Lakini anatambua vizuri kwamba mume wangu muda huu yupo kwenye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo hana jinsi, anabakia kukubali.
Ndio.
Na vile ambavyo nakwenda kufanya kazi nikirudi mwenyewe mke wangu kuna moja mbili tatu, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, alafu ukiangalia kazi zetu bado tunasimama katika msongo na mwelekeo wa maadili. Hatujatoka kabisa katika maadili yetu ya Kizanzibari.
Ndio.
Tunadumu kwenye maadili ya Kizanzibari. Hicho ndo kinampa picha kwamba mume wangu hawezi kufanya kitu kibaya katika kazi zake, kwa sababu sanaa ni sanaa, ni kazi kama kazi nyingine kabisa.
Sawa, ukivaa husika mwingine wa nje, tungetambua pia kazi zako za nje unazozifanya, shughuli zako, ukiacha sanaa, Kidundo anajishughulisha na kitu gani?
Vizuri. Kidundo kama Kidundo, tukiachana na kazi ya sanaa, anajishughulisha na kazi za kila aina, hususan mimi nipo kwenye daladala, ni dereva wa gari.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nakuwa muda mwingine nikiacha kazi ya gari naingia kwenye kazi ya sanaa, lakini muda mwingi naupenda sana mimi kudumu kwenye sanaa. Kazi ya gari ni kazi najua kwamba hii ni kazi yangu ya kwenda kutafutia ugali tu, alimradi mkono uende kinywani na watoto wapate kwenda chooni tu.
Ugali. Ndio.
Yeah.
Sawa. Kwa upande wa matangazo Kidundo, tumekuona matangazo yale ya viatu, tumechungulia kule tukaona. Ni mtu ambaye Anacheza husika mzuri sana na mimi naupenda husika wako.
Ndio.
Tungependa pia matangazo unapokeaje, bei shingapi, ama ni siri yako?
Hiyo ni siri yangu kiukweli, lakini wowote yule ambaye anatangaza, anataka kupigiwa tangazo na Kidundo, basi napata kusema kwamba atakuja kiupande wangu na kunieleza, bwana, mimi na kazi yangu ina hii, tunakubaliana na tunafanya kazi bila pingamizi yoyote.
Neno la mwisho la shukrani kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia Nas Media TV unawaambia nini?
Mimi niwaambie washabiki zangu kupitia Nas Media TV kwamba waendelee kuniunga mkono, kwa sababu mimi bila ya wao siwezi kufikia level au siwezi kufikia lengo, na mimi siwezi kufanya kazi bila wao. Wao ni mimi na mimi ni wao, na wategemee mazuri kutoka kwangu.
Kupitia mitandao yako ya kijamii Kidundo unapatikana vipi?
Ni mule mule, kwa sababu ukiingia katika mitandao ya YouTube channel ni Kidundo Media au New Star Production, New Star Record, na mitandao mengine ya TikTok ndio hivyo hivyo, Kidundo bin Sufiani, na mambo mengine ya kawaida.
Okay, sawa. Asante sana, mimi nikushukuru.
Nakushukuru pia.
Shukrani pia.
Hamna tatizo.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.